Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mchezaji nyota kutoka pale nchini Brazil ambaye anafahamika kwa jina la Vinicius Junior, kijana ambaye aliweza kupata ubaguzi wa rangi kutokana na staili yake ya ushangiliaji, staili ya kudance, kitu ambacho huwa kinawakera mashabiki wengi wa kandanda ambao timu zao huwa zikifungwa na Vinicius Junior. Twende sote tuweze kuiangaza historia yake kijana huyu machachari. Jina langu naitwa Mbwili Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kuweza kubonyeza alama ya kusubscribe. Vinicius Jose Paixão de Oliveira Junior, hilo ndilo jina lake kamili, lakini jina lake la utani anafahamika kwa jina la Vini JR. Alizaliwa mnamo tarehe 12 Julai ya mwaka wa 2000. Hivi sasa ana umri wa miaka 23. Alizaliwa pale Sao Goncalo nchini Brazil. Baba yake anafahamika kwa jina la Vinicius Jose na mama yake anafahamika kwa jina la Tatiana Vinicius. Katika familia yao waliweza kuzaliwa watoto watano, wa kiume watatu, lakini pia wa kike wawili. Vinicius alianza kusakata kandanda akiwa na umri mdogo kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea aweze kucheza katika timu mbalimbali za mtaani na kupata umaarufu mkubwa. Ulipofika mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 6, wazazi wake walimpeleka katika shule ya Flamingo ambapo alikwenda hapo kusoma elimu yake. Lakini mnamo mwaka 2007 alipofikisha umri miaka 7 aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya futsal inayofahamika kwa jina la Niteroi ya pale pale nchini Brazil. Mpira wa futsal uko hivi, ni ule mpira ambao wachezaji wanacheza wachache, hawachezi wachezaji 11, wanakuwa wachezaji nusu, lakini pia uwanja wake unakuwa ni uwanja mgumu mithili ya simenti, ambapo ndio uwanja ambao unatumika katika futsal. Hivyo Vinicius alicheza hapo kwa kiwango kikubwa kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea aweze kukabidhiwa jezi namba 10 duniani kote. Hakuna mchezaji ambaye ameweza kuvaa namba 10 akawa hajui soka. Kama yupo niandikie hapo katika sehemu ya comment. Wazazi wake na Vinicius Junior baada ya kuweza kumuona Vini anang'ara zaidi katika klabu ya Niteroi, ambapo wakamuita Vini wakati huo akiwa na umri miaka 9, wakampeleka moja kwa moja katika klabu ya Flamingo Academy kwenda kufanya majaribio, kitu ambacho mkurugenzi wa klabu ya Flamingo akawaambia wazazi wake na Vini ya kwamba wamrejeshe tena Vini akishafikisha umri wa miaka 10. Hivyo hawakuweza kufanya majaribio yoyote, wakaondoka. Lakini mnamo Agosti mwaka 2010 Vini aliweza kurejeshwa tena na wazazi wake katika klabu ya Flamingo. Vini akaweza kufanya vizuri kweli kweli majaribio yake na kuweza kufaulu. Aliweza kucheza katika timu ya academy ya watoto mpaka mwaka 2017 alipoweza kupandishwa katika timu ya wakubwa ya Flamingo, ambapo akiwa na umri miaka 17 tu alicheza michezo 37 na kufunga mabao 7. Real Madrid waliweza kuvutiwa na staili yake ya uchezaji kwa sababu alikuwa ni machachali kweli kweli. Hivyo mwaka 2018 wakaweza kumsajili akiwa katika klabu ya Real Madrid. Aliweza kupata mafanikio makubwa kweli kweli kwa sababu aliweza kunyanyua ndoo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, msimu wa mwaka 2021, msimu wa mwaka 2022. Na mwaka 2019 ndipo alipoanza rasmi kucheza katika timu yake ya taifa ya Brazil, japo hapo awali alikuwa akicheza timu za vijana chini ya umri wa miaka 15, 17 na 20. Staili ya ushangiliaji wake iliweza kuzua gumzo kweli kweli, ambapo moja kati ya mtu maarufu pale nchini Hispania aliweza kumtukana na kumtaka ya kwamba staili yake ya ushangiliaji ya kucheza aende akacheze kule kule nchini kwao Brazil, lakini sio pale nchini Uhispania. Hakika ilikuwa ni miongoni mwa kauli moja mbaya kweli kweli ya kibaguzi. Hiyo ndio historia fupi ya kijana ambaye ni machachari Vinicius Junior. Je, wewe unamkumbuka Vinicius Junior katika mechi ipi? Mimi namkumbuka katika mchezo wa Chelsea dhidi ya Real Madrid alipoweza kutoa pasi moja mbaya kweli kweli ya bao kwake Karim Benzema.